Baadhi ya viongozi na wakazi wa kaunti ya Embu wameeleza wasiwasi wao kuhusu ongezeko la visa vya kutovumiliana kisiasa katika eneo hilo, wakitaja matukio ya kuzomewa kwa viongozi hadharani. Viongozi wameonya kuwa mwenendo huo unaweza kuharibu taswira ya Embu, kuwafukuza wageni na kuathiri miradi muhimu ya kimaendeleo. Mwanaharakati wa kisiasa Kiragacha Mwaniki alilaani matukio hayo akiwataka wakazi kuzingatia ustaarabu, huku akiwatuhumu baadhi ya wanasiasa kwa kupanga vurugu hizo ili kusambaratisha utawala wa rais.
They were the same leaders who organized the shouting down of the president during the inauguration of the Catholic bishop. Na hawa viongozi tunafaa tuwaambie ya kwamba we elected them so that they represent us at the table where development is shared, not in corners where violence and disrespect is organized. Na tunataka kusema hao viongozi hatutakubali tena ya kwamba hapa Embu tutakuwa tunapanga maandamano, tunakuwa tunapanga vita ya kumtusi rais yule ambaye tunamtegemea atuletee maendeleo. It is unacceptable that leaders who are elected to represent us, leaders that are elected to bring us development are the same ones that are bringing us down. It is clear these actions are going to deny us development going forward. And we as a people of Embu are going to stand our ground and say that going forward, we will not allow leaders to be the ones who are manipulating the people and organizing violence and denying us the development that we deserve.
Akiona ya kwamba hapa Embu mahali alikuwa yeye alikuja akasema, wakati nilikuwa napiga siasa nikisikia nimefinyika kabisa, nilikuwa nakuja hapa Embu. Sasa akiona hiyo Embu hiyo iliyokuwa inampatia mahali pa kulala na iliyokuwa inampatia maneno ya kumtuliza, hiyo Embu sasa ndio iko kabisa imefinya kabisa. The president should know that yeye mwenyewe akae chini ajiulize ni nini anafanya kisichotakikana na wananchi.